Mabuga. Mabuga.
Nawe. Karibu. Karibu.
Vipi ndugu yangu?
Sasa
Mbona kimya hadi sasa hivi? Eh? Swala hiyo hela 300,000 mbona sisi sikuelewi mpaka brother akaja hapa anataka hela yake.
Unajua bwana mimi Juma, mimi niko napambana ndugu yangu wiki hii, nimebeba mikaa ya watu, nimekata kuni za watu, nimebeba maji ya watu, juzi nimetoka kubeba mamiogo ya watu. Kwa hiyo najitahidi wiki hii. Yaani naomba mnipe siku 2 3 4 mpaka 5. Ila niwaahidi kitu kimoja. Naombeni nipeni siku hizi siku 5 tu ndugu yangu. Siku 5 mimi naamini nitakuwa nishalipa deni lote hilo.
Mabuga. Sikia nikwambie kitu, sawa? Masuala ya kukopeshana ni kawaida. Sawa, ila katika kulipa inakuwa ni matatizo sana. Yaani lazima watu wapelekeshane, watu waende hivi, waende hivi. Sikia nikwambie kitu. Umetoa mwenyewe ahadi ya siku 5. Ikifika siku 5, Juma.
Naam.
Ikifika siku 5, hiyo pesa natakiwa tayari imeshaingia mikononi mwangu.
Sawa kaka.
Ofisi haina kitu. Mabuga, ikizidi zaidi ya hiyo tutaonana wabaya. Kila mtu anatafuta pesa kwa jinsi anavyojua yeye mwenyewe. Hamwezi kujua mimi natafuta pesa kwa njia gani. Sawa Juma?
Sawa kaka.
Umenielewa Mabuga?
Sawa.
Hamjui natafuta pesa kwa njia gani. Kwa hiyo siku 5 cash mimi nahitaji pesa yangu.
Eh? Nikuelewa brother.
Je,
Na
huu ujinga unajua. Sawa.
Blaza, yani kaja alikuwa analia sana, kwa nipe hela niazime. Kweli mimi ni mwazima, utu wangu mimi ndo umeniponza blaza.
Unakulaje 50,000 tu karidhika? Sikiliza. Alafu mwanangu unapiga nyingine 50. Wewe cheza. Au uongo mwanangu Pembe?
Ala, ni kweli.
Leo nimeamka na bahati mpya leo. Nimelifumua fumua. Leo nimekuja na mfumo mpya. 442 Diamond 100. Niliweka tembo, nikaweka chui, nikaweka simba. Nitoka hapo nikamweka nyani mwenye konga hilo. Umeelewa eh? Sasa naliwasha. Hiyo hapo. Nimelia.
Ala, kwa hiyo mwanangu wewe nyani.
Sio ni nyani, nyani ili ya huyu hapa. Hapa. Ngoja niwaonyeshe.
Hapo unatakiwa ule upige tena 50,000 mwanangu tupate laki.
Laki eh?
Punda wewe.
Hapana. Leo lazima tulewe mpaka asubuhi. Hapa sasa. Ngoja kwanza, niweke kwanza hapa. Sikilizie. Aya, huyo.
Oya, oya, babu hebu. Oya, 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 hebu sikiliza mwanangu, tupigie makelele kama umefiwa hapa. Huu mchezo afu hakuna mtu kakulazimisha, kuna kupata na kukosa. Kausha babu, mbona kama hivyo?
Basi ndio umesababisha. Usimekuta mimi niko hapo nje. Nashangilia ushindi wangu. Cha ajabu wewe ndio umekuwa msele mbele kabisa mipango. Hata mipango gani? Na wewe mwenye kilemba kana unaenda kuanga. Ndio umekuja kumshawishi mwenzako na kana yeye. Kwanza leo je, soma rafiki zangu.
Wewe. Oya, kuna mtu alikushika mkono akakwambia lazima ucheze? Wewe vipi?
Nasema hivi, yeye wote ye. Kwanza leo soma rafiki.
Zangu nawaambia mimi kwa sababu nimewamind wote. Bora hata ningemwamini Juma ningepata fedha yangu. Haya bwana. Bana haya sababu zangu. Wewe ujie.
Ala we nyani, unasahau kofia yako.
Hata kama waone mimi sura yao kama mipaka. Shikamoo.
Unalia nini?
Silii mimi.
Nini?
Mimi mbona silii?
Sikia. Uliniambia pesa yangu utanipa baada ya siku 5. Hii siku ya 6. Nitapata vipi pesa yangu?
Pesa utapata tu, bado sijafanikiwa.
Oya, sikia Mabuga. Mi pesa natafuta kwa ugumu. Mi napambana kadri ya uwezo wangu, nafanya ishu tofauti tofauti ili mradi nipate pesa nijaze duka langu. Lakini nyewe mnachukulia poa, mnaona mchezo mchezo tu. Nahitaji pesa yangu. Naomba unipe pesa yangu. Wewe vipi wewe? Mbona mjinga mjinga? Hebu ongea. Sikiliza. Kwa ujinga uliofanya wewe na ule mpumbavu mwizio, uzembe. Wewe utatoa 150,000 na ule mjinga atatoa 150,000. Yaani hiyo ni lazima. Sio ombi.
Ah, wanangu mnazungumziaje hii asali?
Ili chungwa kama lina maziwa maziwa hivi.
Mwanangu, ili chungwa ni la uchachu, la ukali balaa.
Ala ile alijui kula vipi choneke gabu wenzangu?
Yaani ili chungwa sio lina maziwa, lina asali, lina sukari.
Kina nani? Hawa kina nani?
Walionishawishi kumuiba yule mbuzi.
Wamekushawishi, wamewauzia. Nakuuliza wewe.
Walinishawishi niibe yule mbuzi.
Nyie pumbavu nyie.
Ala wewe mkubwa kwanza umetokea wapi? Umetoka huko tu na kuja hapa oh, bila salamu. Usiji mbuzi wangu sijui nini. Ushakuwa na sura hii. Oya mwanangu, sura ngumu hii. Angalia sura imetoka Forodhani ujue usichukulie poa. Oya wanangu, tunampiga huyu bi mkubwa ujue.
Unasemaje? Mnajiweza sana. Mnajiweza? Anyanyukeni. Mnajiweza? Wewe ni mwanaume wewe kwanza wewe. Unaweza kupigana na nani? Unafunga vilemba kama mwanamke. Afu wewe mpumbavu wewe. Nataka mbuzi. Wewe mjinga wewe. Nataka mbuzi. Sitaki mchezo.
Sikiliza bi mdogo, usitulete hizo hapo, ujue hapa utawala ujue. Muulize ufala mwenzako huyo, mbuzi kampeleka wapi li baba zima ile la kuibiwa.
Sikiliza kwa fala zake wewe. Anyanyuka. Wewe si mwamba? Nataka mbuzi. Umenisikia? Nyie nyote nyie, nahitaji mbuzi wangu.
Oya wanangu, tumpeleke.
Ila
Ah, nyuka.
mwenyewe.
Wewe kaya kwenda.
Koshi, mimi sitaki nijielezee sana kwako. Nadhani nimeongea, umenielewa, nimetumia Kiswahili. Nahitaji yule mbuzi niondoke naye. Nahitaji mbuzi wangu niende naye nyumbani kwangu.
Yaani tumeniuzia mbuzi mimi wewe.
Nimekuletea mbuzi? Wewe hawa wapumbavu wamekupa mbuzi? Eh? Unajifanya kwamba hujui. Nahitaji mbuzi wangu.
Oya nyau. Wewe uliniambia nini? Wewe unaambia mbuzi hamjaiba nyie.
Si mbuzi wa kwetu ule.
Unasemaje wewe? Unasema nini? Sikiliza Koshi nikwambie. Hawa pumbavu hawa pamoja na huyu mpumbavu wewe. Wameenda wameiba mbuzi. Wameshasha mpumbavu kule alipokuwa anachunga malishoni kule, wakamchukua mbuzi, wamekuja kukuuzia wewe. Sasa sihitaji nipige kelele. Ninachokihitaji ni mbuzi wangu. Nadhani umenielewa.
Oya nyau wewe. Sikia mwanangu. Sawa.
Koshi, tena ungempiga kichwa kimoja afu kimaliza punipe mbuzi wangu.
Oya mimi si nimeshakwambia habari za wizi mimi sihitaji mshikaji wangu. Eh? Mambo hayo mimi kitambo nimeshafanya. Leo mimi mnaleta gozigozi ya nini nyumbani kwangu nyie? Eh?
Koshi, mimi naona unachelewesha. Nahitaji mbuzi wangu nirudi naye nyumbani.
Anti sikia. Mimi sitoi mbuzi hadi nipewe pesa yangu.
Pesa?
Sitoi mbuzi hadi nipewe pesa yangu.
Nyie wapumbavu nyie. Nyie, mmesikia? Wewe mjinga wewe. Usijielewa. Naombeni mtoe pesa ya watu niondoke na mbuzi wangu. Nadhani mmeelewa.
Sikiliza bro, si ile hela ambayo tumechukua hapa 30,000 ipo kwenye dubwi lako dukani kule.
Dubwi.
We mduanzi nini wewe? Wewe anti, ongozana nao hao hadi kwenye dubwi mte mkachukue hela yenu.
Dubwi.
Eh. Mimi sitoi pesa hapa.
Watimua mivumbi bwana, hunioni ya maana mna gani?
Jamani.
Nini?
Kwani mwanaume mbona unagubu? Unatimua vumbi au unafanya usafi?
Hivi gubu ninalo mimi peke yangu ama vipi? We huna wewe. Nakuuliza we gubu huna? Sasa kwa taarifa yako, ratiba zako zote ninazo mimi.
Habari gani za kwangu ulizokuwa nazo? Nzuri mbaya?
Mimi natoka kwa Nyembe hapa. Washangaa nini? Nijua tu lazima ushangae.
Kwa Nyembe tena mme wangu. Kwa hiyo ndo umeamua kweli kwenda kwa Nyembe? Ah, umenizuru eh.
Nikuzuru mimi nataka nini wajizuru mwenyewe? Nyembe mimi hakunificha kitu, kanambia kila kitu. Yaani wewe kumbe wewe mpumbavu wewe washirikiana na wanawake wenzio mwaenda kumaliza pesa zenu kwa kucheza dubwi pale.
Yaani leo mume wangu ndo unaamini waganga wangu. Umeona eh? Mimi Nyembe ndo kakwambia nacheza dubwi. Mungu wangu ama kweli. Mchawi mama kumbe muongo. Waongo mganga muongo huyo Nyembe bwana.
Akelele wewe. Usinitie dosari mtoto wa watu, afanya vizuri na kila mtu anajua. Wewe ndio muongo. Wewe washirikiana na Chandimu, Sakina Shaibu, wote nyinyi mwashirikiana mwacheza dubwi pale kwa Juma. Najua mimi wewe, nakujua vizuri Pili Maboga. Sasa nakwambiaje? Siri yako yote imfichuka. Wewe kubali tu. Wacheza dubwi.
Mimi nakataa, mimi siwezi kucheza dubu bwana. Mimi mtu mzima na akili zangu timamu kweli nikakae pale? Nacheza dubu kweli? Sijui kama pale napata hasara kweli. Ah, tumia akili mume wangu vitu vingine. Msikiliza vizuri mganga alichokuambia, huyo kakudanganya. Mimi ndo nakwambia haki ya Mungu kakudanganya.
Sasa tusimalizane chaji.
Jamani.
Wasikia vizuri eh? Nataka twende mguu kwa mguu, nauli hasira kwa Nyembe si mbali. Twende ukashike mkoba pale. Wewe si ufanyi?
Nikashika nini?
Ukashike mkoba.
Eh? Nikashika mkoba ili iweje sasa?
Nini? Si uamini wacheza dubwi? Mimi si akusingizia na Nyembe akusingizia. Twende wewe si nini?
Ah, mwana sitaki wewe. Sasa mimi nikashikaje mkoba kweli? Swala hili mume wangu unipeleke kwenye mkoba, unataka mimi nianze kupata matatizo tena? Ah, mimi siendi bwana.
Ah, kwa wakubali kwamba Nyembe si Mungu.
Ah, sasa ngoja nikwambie tu ukweli.
Ehe, zungumza.
Mimi ukweli mume wangu, yani acha tu niongee kile kitu kinachoendana na Mungu. Mimi kweli nilikuwa nacheza dubwi. Hela zote nimeingiza kwenye dubwi. Yaani hapa nilipo mume wangu hadi hela ya mchezo nimeingiza kwenye dubwi, kila kitu humo ndani ya akiba yote nimeingiza kwenye dubwi. Sina hela yote, sina mia nyekundu.
La haula la.
Mbona mkeo kaniona anakimbia?
Sasa waniuliza mie tena, mimi nikuuliza wewe kwa sababu wana waingia hapa yeye hawaambii tu kama sina na riaza na mshangaa hata mie.
Mkeo huyu na siku ya tatu kuja nyumbani kwake ananikimbia. Ana hela yangu ya mchezo. Yaani siku ya tatu hajanikabidhi pesa yangu. Mimi kipindi ambacho sitoe pesa alikuwa ananisakama sana kwa maneno nyumbani kwangu. Nikatoa pesa zote, nikamwambia nataka niwe mtu wa mwisho. Leo mchezo umeisha, leo siku ya tatu hajanipa pesa. Afu nimefika hapa anakimbia na wewe ndio umemwambia kimbie. Umeshirikiana naye wewe kula hela yangu.
Mama wanikosea sana we. Wewe wanikosea mie. Mimi siwezi kushirikiana na muhalifu. Yule unayemuona kankimbia hana pesa hayo. Pesa yote kanaimaliza mcheza dubwi yule.
Mama. Yaani Pili naye anacheza dubu jamani? Hapana. Mimi mume wangu mwenyewe kamaliza pesa nyumbani kwa ajili ya dubu. Yaani mwanamke mzima naye aenda kucheza dubu jamani?
Huyu achukua pesa amaliza kwenye dubwi. Hata vya akiba vyangu vya hapa ndani vyote kamvikunja kunja kaenda kuvitia kwenye hilo dubwi. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu tusanjua mwenye tatizo. Mimi nataka tuwale, mimi nawe hapa nguu kwa nguu mpaka kwa huyo Juma Dubwi atuelekeze pesa zetu ziwa. Ikishindikana tulichukua hilo dubwi tulitie baharini.
Yaani mimi hapa sitaki tu tulibebe tupeke baharini sio tukalibwage. Mimi nataka tu tukalivunje tutoe pesa. Mimi nataka hela. Mimi biashara kulitupa hapana. Tulivunje tuchukue pesa.
Wewe una akili, nitaka nishangae rangi nyeupe ukose akili alo. Wallahi wewe ni mwanamke una akili sana. Haya, twende sasa hivi.
Mimi hela kule nyumbani nataka nipeke hela.
Haya, twende.
Umu.
Ni umwe. So hapa kwenye hichi kiduka chetu. Naona sasa. Halipo.
Alipo.
Halipo.
Umeona? Wameshaliondoa. Watakuwa wamelihamisha sio bure. Yaani huyu Juma Dubwi ajifanya mjanja kuliko sisi. Ili dubwasha wameliondoa humu. Au wamejua kama tunakuja leo hapa.
Kwani hilo dude linkaje kaje? Wewe walijua?
Yaani hilo dude liko kama box hivi. Yaani refu hivi kama box. Alafu kwa juu hivi ndio wanapoweka pesa, alafu chini pesa ndio linapotokea.
Kama hilo dubwana linka hivyo, kwa maana kwamba pesa zetu zimo humo.
Mule ndani pesa zipo nyingi tu, maana wengi wanaliwa na pesa zinabaki pale. Mume wangu pesa kama za humu ndani.
Basi Juma Dubwi ni mjanja. Haya, wewe watu wa maarifa gani juu ya hilo?
Hapa sasa hivi tuende kwenye uongozi wa serikali.
Ndio.
Waje hapa tusimamie tupate pesa zetu na hili bwasha hapa kijijini liondoke.
Wallahi wewe mwanamke mweupe na roho yako nyeupe pepe kama karatasi. Haya, hilo mimi naliafike, wallahi sijapinga. Twende.
Twende.
Ehena, tusipotezee muda hapa.
Ndugu zangu, mimi nilichoona tu hapa, tumeshangaika sana. Tumelibonda bonda. Halibonyei wala tali hela zenye hata hazili. Sasa hapa cha kufanya nilichoona mimi, bora tu tulinyenyue kama tulivyolileta. Tulirudishe kwa Bwana Juma yeye mwenyewe. Tumrudishie tu, maana hatuna jinsi, hatuna kitu kingine chochote cha kufanya kwa sasa hivi. Maana tushachoka, tushasaza, tumekaa hapa kama majibwa.
Ala, ni kweli. Kwa sababu gani nawaambia ni kweli? Kwa sababu ile dude hili wenyewe wana akili ujue mpaka kulitengeneza ile dude, wamelitoa huko wamelileta huku. Sisi tunacheza hapa tunakuja na hela yetu 200 tunataka tupate laki. Tena akili kama hatuna Ila tunatakiwa hapa tuwe na akili za kujiongeza ndugu zangu, hapa hela hakuna. Kama ikiwezekana kweli tulirudisheni. Kwa sababu gani? Kula kulambalamba bwana, kushiba imani. Angalia tumetoka huko tunagalagala kwenye majani mndo nini sasa?
Oya, nisikilizeni na nyinyi, oya, mjue na nyinyi msinivuruge. Hapa si tushachoka. Huu muda ambao tumetumia hapa muda mwingi huu. Umenielewa? Si ile dude tumetoka nalo huko mpaka hapa, afu mnaniambiaje kwamba turudishe? Ili cha msingi hapa tunavunja. Hata hiki kioo tunabonda tu.
Ala, kama inawezekana mvunje nyani.
Allahu Akbar.
Yale yale
Salala.
kilomkuta kibeku na ungo kinamkuta.
Shikamoni.
Malaya wa baa. Da. Sasa na wewe Juma, hili si sanduku.
Hapana. Hii ni dude. Na kuna hapo, unaona hapo? Hapo unatia 200. Nyama zote ukicheza ukikila unaweza kupata hata shilingi 2000, 5000 hadi 10,000 unapata. Sasa ndugu yangu, sasa hawa vijana hawa wameliba nyama zote walipasua.
Ila kwa bahati kwa uwezo wao wameshindwa kulipasua. Na ndio maana wamekaa hapa. Sasa endapo wangelipasua wangenipa mimi kesi. Alafu mimi lidude, mimi nimekabidhiwa kisheria. Bosi mwenyewe anakuja siku anikagua, anaangalia hela zake, anachukua bila ugomvi. Sasa vijana hawa, mimi si bosi ningemjibu nini?
Unajua wewe wanichanganya. Kwa hiyo pesa zetu ziko kwa humu ndani.
Pesa zote zipo humo.
Lakini kama nikivuta taswira, hili dubwana mbona nishalionaga Dar es Salaam kule mijini mijini hivi lipo, naona watu wacheza cheza, sikuelewa kwamba ni hili.
Yaani ulichosema hujakosea hata kidogo. Kila sehemu lipo, hadi mikoani lipo, karibu vituo vya polisi lipo, watu wamefungua ofisi zao, ni ya mazumuni. Kwanza limelipiwa kiserikali, marudio pote yapo. Sasa wa vijana mimi nashangaa kosa langu lipi mpaka walifanyia jambo hilo. Kwanza haya yapo kisheria na analipiwa kodi.
Kwa hiyo watakanambia kwamba huu ni mchezo wa kubahatisha.
Mimi ninachoomba kwanza, naomba yule kwa tulipeleke. Alafu tutaongea vizuri tujue tufanyeje. Sasa nikampigia mwenyewe bosi akaja akakurudisheni hela zenu.
Ala, maalimu wa mchongo tusaidie kulibeba.
Alafu na wewe kelele wewe, atabeba dadako hili. Jinga wa heri wewe.
Atabeba tu hawa. Mimi kiuno kinaniuma.
Naona vijana mnadharau. Mimi bwana mpigia simu. Bosi mtajua mpambano wenyewe. Maana nimekubebeni na mbebeki.
Ala, kama vipi livunjwe bwana, livunjwe bwana, tupatie hela zetu livunjwe. Ah, livunjwe bwana.
Jamani, mimi naona hapa hakuna uwezekano wa kupata pesa zetu. Kama alivyosema Juma Dubwi, hili dubwasha lipo kisheria na mwenye dubwasha lake analipia kodi kama walipa kodi wengine. Kwa hiyo kusema humu ndani atakuja kuvunja tupate pesa, huo ni uongo. Huu ni upumbavu wa mabwana kuja kudumbukiza pesa humu wakaliwa. Kwa hiyo kiendacho kwa mganga hakirudi. Tunachotakiwa kusema tumeliwa.
Tumeliwa.
Mmeliwa.
Wewe sio mimi.